Zaidi ya asilimia 80 ya wanafunzi katika skuli ya Uzi wamegundulika kuwa na magonjwa ya kinywa na meno. Hayo imebainika baada ya kufika kwa timu ya madaktari wa kujitolea kutoka Austria kwa ajili ya kukagua afya za kinywa na meno kwa wanafunzi hao. Mheshimiwa Simai ametoa ushauri kwa wazazi kusimamia usafi wa meno wa watoto wao na kuhakikisha kuwa wanapiga mswaki mara mbili kwa siku.
Kwamba watoto hawapigi miswaki wanapotakiwa. Inawezekana anapiga, anachukua dawa anatia mdomoni, akafyonza, akasukutua, akasema kishapiga mswaki, lakini hasugui meno kwa brashi ya juu pamoja na ya chini katika kulinda ule usafi wake kwa ujumla wa meno yake.
Akizungumzia kuhusu utumiaji wa dawa za asili katika kutibu meno, Daktari Dhamana Kanda ya Unguja Dr. Muhidini Abdallah amesema watu wanaweza kutumia dawa hizo lakini wawe na hadhari kubwa.
Tunachoshauri watu wapige mswaki, watumie mswaki tu wa kawaida, atumie dawa ya meno yenye madini ya fluoride ambazo dawa nyingi hizi zinazouzwa madukani zinayo. Kwa kutumia dawa hiyo itasaidia meno yasitoboke kirahisi. Na kama ataweza kudhibiti mbinu nzuri ya kupiga mswaki, hata tatizo la fizi nalo litaondoka. Kwa hivyo hatushauri watu watumie vitu ambavyo havijathibitishwa kwa ajili ya kutumia kwenye kutunza afya ya kinywa na meno. Tunawaomba watu watumie.
Naye afisa tabibu kinywa na meno Najat Abdallah amewataka wananchi wawe na utamaduni wa kwenda kuangalia afya za meno yao kila baada ya muda.
Kwanza tunatakiwa kila baada ya miezi 6 tunatakiwa tusafishe meno, yani tukasafishe meno yetu. Tuende kwa hospitali tukatolewe calcium, kwa sababu hiyo calcium pia ni moja kati ya tatizo ya meno. Ukitoa kutoboka kuna calcium pia. Calcium inapelekea harufu mbaya kinywani, fizi kuuma, kutoka damu, kulegea, mwisho kutoka.
Watazamaji wa KTV TZ Online, ili uendelee kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu KTV TZ Online, lakini pia kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kwa kupitia KTV TZ Online. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.